Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Ni kwa muda mrefu sana tumemfahamu msanii kutokea Uganda Weasel akiwa na muonekano wa dreads, na imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Kazi zake nyingi za kimuziki amekuwa akitokea hivyo kwenye shows na kadhalika, na tunaweza kusema hii ilikuwa ni idea yake ambayo alijitengenezea kama sehemu tu muonekano wa kistaa zaidi. Sasa mwaka huu 2023 ukiwa ni mpya, naye jamaa pia ameamua kuja na muonekano mpya ambao pia umeweza kupokelewa kipekee na mashabiki wa muziki wake, ambapo siku ya juzi kupitia Twitter alishare hizi ni picha ambazo zinamuonesha akiwa na muonekano mpya, yani akiwa amezikata rasta zake, na kwa sasa anaonekana hivi kwenye huu muonekano mpya ambao baadhi ya mashabiki walimpongeza kwa watu hii na kusema kwamba yeye akionekana bila kuwa na rasta ni dreads ambazo wengi walikuwa wamezoea kumuona nazo, anakuwa na muonekano mzuri zaidi. Na hata yeye mwenyewe baada ya kushare picha hizi aliandika hivi: msanii wako pendwa kwa sasa yupo kwenye muonekano mpya wa bila rasta. Na wengine wakaenda mbali na kusema kwamba huenda msanii huyu kwa sasa anajitengenezea mazingira ya kuingia kwenye siasa, and that's why ameona ule muonekano ulikuwa ni kama wa kihuni, so for now yupo katika muonekano mpya kama sehemu tu ya kujiandaa kuingia kwenye masuala ya kisiasa kwa nchini Uganda. Si mara ya kwanza kuona mastaa mbalimbali ambao wana muonekano fulani kuamua tu kubadili kama sehemu ya kujibrand zaidi, lakini asilimia kubwa ya Waganda wanaamini kuwa huenda Weasel anataka kujiongeza zaidi upande wa siasa. Tazama picha hizi na kisha ushushe komenti yako. Je, kwa muonekano huu mpya tofauti na vile ambavyo ulikuwa umemzoea Weasel, vipi, wapi ambapo anakaa zaidi, yani kwa muonekano upande wa kupendeza? Hii hapa ni SnS Mini.